Na pia kuna mama mwingine Masi Gakuya kutoka Kasarani. Wamekuja wengi wengi. Kabla ya kuwapatia Kalunde. Sawa, sawa. Sorry. Ni MCA wa hapa. Oh, MCA wa hapa. Oh, ngoja apatie aseme jambo kidogo. Mpatie hiyo microphone. Sema tu jambo. Ngoja aseme jambo. MCA. Na wewe sema jambo bwana, wakati na no tweteletwe kuyambe.
Aya! Kibwezi oye! Kikumbulyo oye! Kalonzo, tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Nataka kusikia sauti vizuri huko state, wasikie vizuri. Tukisema harambee, mnasema one term. Na hiyo one term pia ina include Mwengi Mutuse.
Thank you.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mimi nakuambia party leader wa Wiper na kiongozi wetu wa Ukambani, tutakupeleka state wakitaka wasipotaka.
Mimi sio kiongozi wa Ukambani, my friend.
Na Mutuse pia tunampeleka nyumbani.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you.
God bless you.
Thank you, mheshimiwa.
Pia nishukuru party leader, umekuwa ukisimama na sisi.
Thank you.
Mimi nimechaguliwa hapa mara mbili na 2027 nasimama kiti ya MP nipeleke Mutuse nyumbani.
Thank you.
Asanteni sana, God bless you.
Thank you. Basi, twethukiane sei. Kibwezi oye. Unajua Kalunde ni mrefu, si aketi niongee basi. Asanteni. Nani? Ate nani? Ate nani? Wapi huyo basi? Ako wapi? Haya, mpatie microphone 1 minute. Haya, ngoja sema. Wewe sema jambo. 1 minute. Microphone.
Halo? Halo? Mbaitu make bwaza mweze! Mwezenge! Nenge waipa! Nenge waipa! Nenge waipa kana!
Thank you.
Mwengi Mutuse, ola mwezi twa mukuniye uya mwingi, na athia mbai ya ndaya ya Akamba, mbaitu andu makibwezi, ni mutuma chuma ki, ngamutulangila kamundu kwiko. Ni muonenga mwanya, mutanipea nafasi.
Thank you.
Wangapi watatuma kana mbunge?
Thank you. Thank you.
Wangapi watatuma kana mbunge?
Thank you. Thank you.
Well done, thank you so much. Mungu awabariki.
Basi.
Warembo muishi vizuri, asanteni sana.
Kibwezi oye!
Thank you so much.
Kibwezi oye! Kibwezi oye! Mbaitu nenge ikutu ondakeke mwe, na naomba utenge muweke hiyo mapambo chini, weka mabango chini. Nataka kuongea dakika moja. Bado tunangojea machinery na kambu na Mtito Andei, na sasa ni saa 11. Nyinyi vijana jameni, tafadhali, tafadhali, tafadhali weka hiyo mabango chini kwa. Thank you, tumeiona. Yumba itu lelo kuma Kibwezi. Wale takwida wapi Kiemeru, Mheshimiwa Linturi, hear me. Mheshimiwa Linturi, I want you to hear me. Hii barabara ya kutoka Kibwezi, nikiwa Vice President ndio nilianzisha hii project, lakini kina Kasongo wakaikanyagia chini. Mheshimiwa Linturi, I want you to see. Mheshimiwa Linturi, we kana bwana, nyamazeni tafadhali. Kana tafadhali. Kana. Kana wewe utakuwa kana kaa huko bwana. Pana kubehave kama kana. Mundu awai pa too much. Abango na ngena, mama ngena na mona, enona ngovi, enota. Motuko, kila mtu ako hapa leo. Ngoja nimalize. Baitu mbithu kesi hii. Ni kwa tuka mbithu kesi hii. Ni asio.
Naomba tutulie tafadhali, party leader aongee. Tutulie tafadhali.
Ni asio matuku 25 mwiyu tumekubali zote kwa heshima ya watoto wetu waliuawa na serikali ya Kenya Kwanza. Wait a minute. Hatutaki fujo. Tafadhali hatutaki fujo.
Unajua hii ni watu wa imani kabisa. Tunasema hivi, tarehe 25 mwezi huu, kwa heshima ya watoto waliouawa Gen Z, tumetangaza sikukuu ya Gen Z. Wangapi wanaunga mkono hiyo sikukuu? Wakati huu hakuna mtu ataenda kazini. Unajua watu walikuwa wakiamini ai Raila niwe sivanga maandamano. Mayezi kana Kalonzo no na kwatete Raila ngamutabiu. Yawa kanatiwo emukuwa Raila itumwayu. Siake siaye no sau. Emombe kesie nanye Kalonzo tinye Raila onge wa kura ni Ruto. Twemwenukia kabisa mchana mchana mchana. Wangapi wako tayari kupeleka hao jamaa? Wamekuja na mpango wanaita women empowerment. Ati wanapeana women empowerment na hakuna budget. Tunataka tuulize hawa, hiyo pesa Ruto alipeana jana milioni 3, Kindiki akapeana milioni 5 hapo Kitui. Wametumia budget ipi? Iko kwa which budget? Kwa hivyo wizi Kenya, nyinyi mmekuwa wafisadi mpaka mmepoteza hata heshima ya nchi. Kwa hivyo ndia ya hawa ni one term, one. Harambee, harambee. Alafu chama cha Wiper, kwa heshima ya watoto hawa tu, ndio Mheshimiwa Mbuya anasema komboa Kenya. Tukisema Wiper unasema komboa Kenya. Wiper, tumeweka jina ya watoto wetu washirikishwe na kuitwa Patriotic Front, WPF. Ya Wamunyoro inaitwa DCP. Wiper ni WP, Wiper Patriotic Front. Nikisema Wiper Patriotic Front utanipa komboa Kenya. Wiper Patriotic Front. Wiper. Wiper. Ruto. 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 Harambee. Kwa hivyo hii barabara hii inaunganisha Kenya na Ethiopia. Mheshimiwa Linturi, this is a road ambayo inapita Maua. This is a road. Kibwezi, Kitui, Mwingi, Maua mpaka Isiolo. Barabara ndio hii ya kupeleka kwenu, na watu wa miraa watapitia huku, na hii wamekanyaga, na ndio wengine wanaenda kuomba ati Your Excellency. Mambo ya kuombaomba, mambo yako, haki yako kama mwananchi wa Kenya iko kwa katiba. Na huyu Ruto hata hii katiba alikuwa anaipinga, na ndio sababu hataki kufuatilia, lakini mikono na miguu amefungwa na katiba. Mundume mobe makanda moko na mao nimukwenda tumulekelie etumuleke katu mwenoche wanga waza na tumwenokisie. Na washukuru sana watu wa Kibwezi. Mheshimiwa Jessica Mbalo hapa, najua wengine wanashikana na watu wa Kibwezi East na Kibwezi West, na tunaelekea sasa upande wa Kinyambu, Machinery, Kambu mpaka Voi, na kesho tutakuwa Voi. Na nataka sema nirudie, ambieni watu wetu wale kwa Mombasa wasitoke kuja kuchukua kura huku. Wachukulie wapi? Wachukulie wapi? Kwa sababu hata gavana tunachukua na Wiper. Nimwombe safari hii bai mundu tutiajaku ati ajo na siabie na siongoye mathoetia makathosia Kenya makendo. Kwa hivyo wakati tutafutie vijana wetu nafasi ndio huu. Kwa Mungu abariki sana watu wa Kibwezi. Governor, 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 Governor Junior malizie. Thank you.
Kwamba hiyo tena, kwamba hiyo tena. Mwatina. Gen Z oe! Gen Z oe! Kalonzo oe! Kalonzo oe! Kalonzo mwekwo